Na mimi nilidhani ili niendelee na zoezi hili la kulipa kupokea ada, mambo mengine nitayasema baadaye. Hapo vipi? Sasa anaanza nani? Anaanza nani kulipa ada? Nipokee ada yake. Mwenyekiti. Haya, lete hela hiyo. CCM oye! Tunaanza zoezi la kukusanya ada. Ada kwa viongozi wetu. Tunaanza na mwenyekiti.
Naomba nilipe ya miaka 3.
Analipa ada ya miaka 3. Makofi mengi kwake. Maana ni shilingi 3,000 na mia ngapi? Na 600. Safi kabisa. 3,600. Na sio kwamba hizo ndo zimeisha, bado ana hela nyingine, ile tu analipa kwanza hii. Hii hapa. Mheshimiwa diwani analipa ada. Jamani, 25,000 ni ada ya muda gani? Jamani, ada ya 25,000. Analipa ada ya miaka 20. Analipa. Mheshimiwa diwani oye! Maana yake miaka 10 ni 1,000, 12,000.
12. Miaka 10 tena, miaka 20, 24.
Miaka 10 afu 24,000. Kwa hiyo analipa miaka 10, miaka 20 na miezi 10.
CCM oye! Naomba mimi niwalipie wenyeviti wangu wa jumuiya sasa, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wazazi na mwenyekiti wa UWT wa kata,
Anawalipia mwaka mmoja mmoja, maana yake 1,200, 1,200, 1,200, 3,000 na ngapi?
mmoja mmoja.
Na 600.
Haya, njoeni hapa mwandike.
Naona babu naye amekuja hapo. Jamani, pigeni makofi babu yangu hapo. Babu naye ametoa ada ya shilingi 2,000.
Naomba niwalipie watu wafuatao: wenye viti wangu wote wa vijiji watano, alafu wale wajumbe wa kamati ya siasa ya kata waliopo, naomba msogee mbele ili tuweze kupata idadi. Lakini wenye viti, makatibu na waenezi wa matawi yote 7 wale waliopo.
Simameni, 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 njooni.
Kwa hiyo katibu wa CCM wa kata ya Upolo leo ameamua kulipa ada yake ya miaka miwili shilingi 2,400. Na mjumbe wa mkutano mkuu wa nini wa mkoa kutoka kata ya Upolo amelipa ada yake ya miaka miwili shilingi 2,400. Kwa hiyo pale tumevuna leo sasa hivi hapa shilingi 4,800. Hela kadi yake mwenyekiti, simama mkabidhi huyo bwana, mkabidhiani hapo.
Na kama kuna wengine wamekupa zile ziletwa tunaingiza pale alafu.
Yani kama wako wengine. Mwenyekiti wa kijiji unasemaje? Anataka kulipa, njoo lipa hapa. Wewe lete tu, hamna shida. Lete hizo shilingi ngapi? 4,000 na ngapi? 4,000. Mama amekusanya shilingi 4,400 kwa ajili ya ada ya wanachama. Kwanza tumpigie makofi mama yetu. Tumpigie makofi kwa sababu kwa kweli ni jambo jema sana. Na wengine ambao leo wanapenda kulipa ada hapa, tulipe ada. Ndugu yangu hapa analeta. Haya, hebu Felix Mapunda analipa shilingi 2,000 ada. Makofi kwake. Hapa Felix Mapunda ya kulipa ada ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwingine jamani, tafadhali, ambaye anadhani anataka kulipa sasa mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Ruvuma? Leteni ada zenu. Karibu sana mama. Akina mama moto moto. Haya, kuna mwingine ambaye anahitaji kulipa sasa. Karibu sana mama, karibu. Hebu mpishe hapo apite. Anakuja kulipa.
Ndio chako.
Mama anaitwa Angela Milinga, analeta shilingi 1,000 200 ada ya mwaka mzima. Makofi kwake. Bwana mkubwa.
Ah,
Kadi umeacha nyumbani.
mpe hiyo, mpe hiyo, mpe hiyo, mpe hiyo, hiyo hii hapa, hiyo nambari ndio iko humu.
Sasa fanya hivi, lete hiyo pesa, alafu toa namba ya simu ulio wakati unasajili ile nani yako, kadi yako, alafu atakukatia, utapata message kwenye simu yako.
Mpe hiyo.
Unataka kulipa shilingi ngapi? 2000. Haya, ndugu nani? 2000 narudi 3000. Mama hapa, hii kadi yako ni unataka kulipia? Aha, UWT. Mama analipa ada ya UWT na chama kwa shilingi 2000. Nimeenda Upolo, tumekusanya fedha shilingi 56,500 Upolo. Tuwapigie makofi. Nimekuja hapa Lumeme, umekusanya ada na tumepata shilingi 108,000. Kwa hiyo siku ya leo peke yake tumepata ada shilingi 164,500.